Tazame Bwana utapona tu. Yoka.
Usizunguke zunguke chini ukiuliza watu wanasema nini. Usizunguke zunguke chini ukiuliza watu wanasema nini. Panda juu juu, ulize Mungu anasema nini. Panda juu juu, ulize Mungu anasema nini juu yako. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Leo tuko katika maeneo ya Kayole B Center katika kanisa kubwa ambayo inajulikana kama Urejesho, kipindi kikiwa ni Worship Encounter, kwa jina anajulikana kama Feni Abrams, na kwa neema ya Mungu ametuwezesha kutana na bingwa shujaa wa Injili ambaye Mungu anamtumia sana katika kuimba nyimbo za Injili. Kwa hivyo ningependa kwa muda huu ajitambulishe kwenu wapendwa wa Swahili Gospel TV. Karibu mgeni wetu.
Asante sana, nashukuru.
Naam.
Mimi naitwa Burton King na nimeokoka, mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia worship leader.
Naam. Amen. Amen.
So nimefurahi sana kukutana na nyinyi leo.
Naam.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Burton King. Imekuwa ni tamanio letu kuweza kukutana na mtu kama wewe, tuweze kuongea na wewe, maana tumekuwa tu tukikuona mtandaoni.
Yes.
Lakini leo Mungu kwa neema zake amekuwezesha kufika hapa Swahili Gospel TV. Je, utawaambiaje watu ambao wako na matarajio kutoka kwa Mungu katika mkutano huu wa siku ya leo?
Nikwambia kwamba hakuna wakati ambapo Mungu amekusanya watu bila sababu.
Naam.
Kila wakati Mungu anasema watu wakutane, na haswa kwa sababu ya jina lake.
Naam.
Huwa anakuwa na sababu maalum kwa nini anataka wakutane.
Naam.
So matarajio yenu yatatimia kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye amesema tukutane leo ili tuweze kulinua jina lake.
Naam. Naam. Naam.
So sina shaka kabisa ya kwamba Mungu atafikia watu wake leo.
Naam. Naam.
Yes.
Asante sana, tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Na je, leo katika mkutano huu, je, matarajio yako kwa watu wa Mungu ni gani?
Mara nyingi huwa nasema ya kwamba najiweka kwa mapenzi ya Mungu, maana huu mkutano si wangu na hujafanywa kwa sababu yangu.
Naam. Amen. Naam.
Yale Mungu ambayo alipangia kufanya, maana kuna mapenzi yetu kama wanadamu, kuna mipango yetu, kuna yale tungetaka sisi kwa mioyo yetu, lakini sasa kuna mapenzi ya Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nasema tunapoomba tuombe ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama vile mbinguni.
Naam. Naam. Naam.
So matarajio yangu ni ya kwamba Mungu atanitumia mimi na wale waimbaji wengine na wachungaji na watumishi ambao wameweza kufika kutimiza mapenzi yake, wala si mapenzi yetu.
Amen. Naam. Naam.
Amen.
Naam, tukiangalia tunaona kwamba kwa hakika wewe ni mtumishi wa Mungu hata kulingana na lengo lako ama hitaji lako kwa watu wake. Na je, kuna jambo ambalo limekuwa likiendelea katika ulingo wa nyimbo za Injili. Watumishi wengine wanapoitwa kwenye mikutano hawapatikani ama wanapatiana tuseme sababu za kutokuja katika mkutano huu. Je, utasemaje kuhusu haya?
Siwezi sema kwa sababu sijui sababu za kukosa kupatikana, maana labda hawakufanya mipango vizuri au hawakuwa wame confirm, au kwa sababu ya sababu zingine, labda mtu alifika hiyo siku akakuwa hajisikii vizuri, au shughuli zingine za dharura kama familia zikatokea na ikabidi ya kwamba washughulikie.
Naam. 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 Naam.
So hayo ndio naweza nikasema.
Naam, asante sana kwa sababu ya jibu lako. Ila wapendwa hawa wa Swahili Gospel TV, kuna swali ambalo wangependa kukuuliza. Ni nini unafanya ili uweze kujimudu katika ulinzi, katika ulingo wa nyimbo za Injili? Unafanya nini ili uweze kujimudu?
Hakuna kitu nafanya.
Naam.
Sababu yangu ya kuanza kuimba ilikuwa ni Mungu, na ndio sababu imeniweka mpaka saa hii.
Naam.
So hakuna kitu maalum ama special ambacho nafanya ambacho labda watu wengine hawafanyi ambacho kinafanya naendelea kuhudumu.
Naam. Naam.
Kile tu nilifanya tangu mwanzo, kumwamini Mungu na kufanya huduma kwa sababu yake wala si sababu yangu, ndio imeniweka nikasimama mpaka leo.
Naam. Naam. Amen.
So naweza sema ni Mungu tu, hakuna siri ingine, hakuna njia nyingine, hakuna mpango mwingine, hakuna plan B.
Amen. Naam. Naam.
Yote ni kwa sababu ya mipango ya Mungu, na ndio nimeshikilia hapo mpaka leo.
Naam.
Yes.
Tunashukuru sana sana, ikiwa kwamba tumeanza mwaka bado ni changa, sijui una malengo gani kuhusu watu ambao wanasupport muziki zako?
Nashukuru sana maana already mwaka ulipoanza nimesha release wimbo mpya.
Wow.
Unasema ya kwamba umejibu zaidi ya nilivyoomba, tena umefanya zaidi ya matarajio yangu, umeufurahisha moyo wangu.
Wow. Wow.
And so naamini ya kwamba mwaka unapoendelea tutaendelea kutoa nyimbo ambazo zitawabariki, na nashukuru sana kwa hiyo support.
Naam.
Naona pale YouTube, TikTok, Facebook, naona comments za watu wamenisupport miaka yote ambayo nimeimba tangu nifanye ile wimbo ya Naomba Niwe Baraka kwa Wengine na nyimbo zingine nyingi ambazo nimefanya.
Ndio. Yes, yes. Yes. Wow. Naam.
So nawashukuru sana, naomba ya kwamba Mungu aendelee kutuweka uhai na kutupatia uzima ili ya kwamba tuendelee kumtumikia pamoja.
Naam. Naam, asante sana kwa sababu ya mawaidha yako na pia ushauri wako. Mimi pia nikiwa Feni Abrahams, mimi pia huwa nakutazamia, natazama nyimbo zako na pia huwa nabarikiwa sana. Naangalia mwelekeo wako vile ambavyo unafanya katika safari hii ya imani. Na tunashukuru sana ushauri wako. Tukimalizia wa mwisho kabisa kwa waimbaji ambao wanaibuka, na ni nini watazamie kutoka kwako ama kwa watumishi wengine ambao walitangulia kitambo?
Kitabu cha James, sijui James ni Yakobo, in chapter 3 kuna mahali inasema ya kwamba Mungu anawapinga wanaojiinua, alafu anawainua wale ambao wananyenyekea.
Ndio. Naam. Naam.
Mungu hupinga watu, na njia moja ya kutaka Mungu akupinge ni kujiinua kivyako mwenyewe.
Ndio. Yeah.
So kama unaanza, uamini Mungu ya kwamba ni yeye ameanza hiyo kazi na ni yeye atakusaidia.
Naam. Naam.
And so unapoendelea kunyenyekea, unampa Mungu sababu za kukuinua.
Naam. Yeah.
Jambo la pili ni unapofanya mziki au unapofanya wimbo, mwenyewe ujiulize, unaposikiliza huo wimbo wewe mwenyewe unakubariki?
Naam. Yes. Naam.
Maana wimbo ambao haujakubariki wewe hauwezi bariki wengine.
Wow.
And so unafanya kitu ambacho hata mwenyewe ukikaa kwa nyumba unaweza ukasikiza na ukafurahia na kikakuhudumia kwanza binafsi yako ama nafsi yako kabla kihudumie watu wengine, na kuendelea kumtegemea Mungu na kushikana na watu wengine na kutia bidii zaidi.
Naam. Naam. Yeah. Naam. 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 Naam, asante sana kwa sababu ya mawaidha yako na ushauri, pia vile vile kwa sababu ya kuchukua muda wako na kuweza kuzungumza na wapendwa hawa wa Swahili Gospel TV.
Amen.
Ila tungependa sana kuendelea na wewe, lakini kwa sababu ya muda na pia unahitajika kwenye mkutano ili uweze kutumika na Mungu jioni ya leo.
Yes.
Watu wana matarajio kutoka kwenye Burton King, lakini pia sisi kama watumishi tunawaambia wamtazamie Mungu, maana Mungu ako na jambo kwa sababu yao.
Amen. Amen.
Kwa hivyo mpendwa wa Swahili Gospel TV, tumefika mwisho wa mahojiano yetu kati yangu Feni Abrams na mtumishi wa Mungu Burton King. Najua Mungu kwa neema zake atafanya siku nyingine tuweze kuzungumza naye kwa upana, lakini kwa sasa ningesema tu kwa heri, nazidi kutazama Swahili Gospel TV.
Naomba niwe baraka kwa wengine,
Baraka Bwana,
niwe baraka kwa watu,
jina langu liwe baraka.
isiwe sababu ya yeyote kuanguka,
Sitaki niwe sababu
isiwe sababu ya yeyote kulia.
washukuru Mungu
Naomba niwe baraka kwa wengine,
walikutana nami,
niwe baraka kwa watu,
Oh, niwe baraka,
niwe baraka, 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 niwe baraka, baraka, baraka.
niwe baraka mimi. Oh.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji.
Swahili Gospel TV yo yo yo.